Marafiki wa Twitter ni marafiki ambao wapo katika nyanja zote. Ni marafiki wazuri na ni marafiki wabaya. At the same time wana play part zote. Kwa hiyo wanaweza wakawa wazuri leo, kesho wote wanakugeuka na kukusema vibaya. Lakini wanahitaji tu akili tu za kawaida za kuweza kuishi nao na kuwatambua kwamba kwa sababu mpo mbalimbali, mwingine yuko Kigoma, mwingine yuko Dar, mwingine yuko Arusha, Singida, wapi huko. Lakini hiyo platform ya Twitter ndio inawakutanisha pamoja na kila mtu ana tabia zake. Kwa wanaweza wakakuonyesha kwamba ni wastaarabu, ni wazuri, lakini sio wazuri. Lakini pia hakuna watu wenye misaada, watu wenye kusaidia, watu wenye huruma kama watu wa Twitter. Ni kwamba ikifika hatua mtu amepata tatizo, wanasimama wote kwa umoja wao na kuweza kumsaidia huyo mtu. Ndio kitu ambacho mimi napenda sana rafiki zangu wa Twitter.
Twitter ni rafiki gani ambaye umwamini?
Nimtaje jina?
Tunaweza tukamweleza sifa.
Tutaenda ukimtaja jina unakuwa umezua ugomvi tena. Kwa hiyo kwa sifa, kuna rafiki yangu mmoja, yeye kila sehemu yupo.
Tumweleze kwa sifa.
Yaani kwenye siasa utamkuta, kwenye biashara utamkuta, kwenye research za uongo na ukweli utamkuta. Yaani kila sehemu. Unajua Twitter wako hivi, Twitter ni kila mtu ana engo yake ambaye ni bora, si ndio? Yeah, ukitaka vitu vya entertainment utaenda sehemu fulani utamkuta mtu fulani yuko navyo pale. Ukitaka udaku utaenda kwa mtu fulani. Lakini sasa kuna huyo mtu rafiki yangu, yeye kila sehemu, alafu hakosi mada ya kuzungumza. Kwa hiyo nafikiri anajijua na kila, of course waga siishi kupigiza naye kelele mtandaoni.
Raia wa wapi huyo?
Huyo yupo ni wa kusini, ni wa kusini lakini haishi huko, yuko anatembea sana.
Yuko yuko.
Ukiangalia maisha yake ni mtu ambaye anatembea sana Tanzania. Leo atakwambia yuko Kahama, kesho yuko Kigoma, kesho kutwa yuko wapi. By the way ni rafiki yangu, mimi namkubali sana.
Umewahi kukutana na rafiki ambaye ni parody alafu baadaye ikatokea mkakutana kabisa ana kwa ana Twitter?
Alikuwa parody alafu
Mkakutana, yani parody tu unaonana kwenye mitandao, alafu baadaye ikatokea coincidence mkakutana uso kwa uso. Ukajengeka urafiki mpaka mkaaminiana na kuamua kuonana.
mimi kuna watu wengi nakutana nao. Sawa, wanaambia Mpambazi, mambo vipi poa? Mimi najua unanifahamu lakini mimi nakufahamu lakini wewe unifahamu. Nakwambia wewe ni nani? Naambia mimi na account yangu hii hapa rafiki yangu, lakini sorry ni parody. Najiita Aisha, kumbe anaitwa Hamisi Abdalla. Lakini kwenye mtandaoni anajiita Aisha. So lakini ukikaa naye ukizungumza naye unamuelewa ni kwa nini anatumia Aisha au anatumia jina ambalo sio la kwake. Unamuelewa ni kwa sababu kila mtu ana maisha yake ambayo anaishi mtandaoni. Kuna wengine ni watu wa maofisini, hawataki wajulikane kwamba ni wao wanapost yale mambo au wanajiengage kwenye mambo ambayo taaluma zao pengine haziwastahili wao kufanya yale. Ndio maana wanatengeneza parody ili waweze kufurahia maisha. Kwa hiyo unawaelewa, na wapo wengi ambao mimi nishakutana nao kwa sababu biashara zangu hizi za ujasiriamali wa sabuni nakutana na watu wengi wanaambia mimi ni mtu fulani lakini natumia jina hili hapa. Kucheki jina lake na mtu yeye tofauti, kwa hiyo unaishi nao wapo. Yeah.
Kwa nini unafikiri, hebu tujue hili. Akaunti zenye majina ya wanawake kwa kiwango kikubwa zinamilikiwa na wanaume au zinamilikiwa na wanawake wenyewe katika mambo ambayo umefanikiwa kukutana nao?
Kwa mimi binafsi, kwa vitu ambavyo nimefanikiwa kukutana navyo, akaunti nyingi za wanawake ambao mimi nimewafollow ni wanawake wenyewe.
Lakini zile parody, akaunti nyingi za parody zenye majina ya kike.
Yeah. Nikupe story moja. Niliwahi kukutana na kisanga cha parody moja anaitwa Nancy. Nancy ni parody moja alikuwa maarufu sana. By the way ni rafiki yangu mpaka sasa hivi mwenye hilo parody. Alikujaga akaja akagundulika akabadilisha jina. By the way ni rafiki yangu, tupigaga hizo story waga tunacheka sana. Anaitwa sasa hivi anaitwa Barozi wa mtaa. Barozi wa mtaa. Alikuwa anajiita Nancy, na of course nilizama DM kabisa nikajua ni dada mmoja mrembo.
Ukajua hii pisi na ng'oa hii.
Nikajua hii piskali hii lazima nibebe hii. Muha tena. Kwa hiyo kuingia kule ndani mwisho wa siku anakuja kujulikana sio yeye, afu mimi nimeshatema ndoano mule ndani. Kwa hiyo of course ni maisha ya mtandaoni hayo. Mwisho siku lakini yale alipita, sasa hivi yuko vizuri na ni rafiki yangu, tuna roll vizuri sana.
Kwa hiyo akaunti nyingi za majina ya kike parody ni za wanaume.
Of course kama ni parody, ni jina la kike ni wanaume. Na wanafanya hivyo kwa sababu gani? Wanafanya hivyo ili ku get fame.
Kupata wafuasi. Unajua ukiwa mtoto wa kiume alafu hauna content za maana, mtu kukufollow bro ni hey, Twitter ni kisanga na nusu. Lakini akiwa ni mdada, unajua Twitter kuna uhaba, kuna scarcity ya wadada. Kwa hiyo wadada wanajulikana kwa majina na sehemu kwamba huyu ni fulani tunamjua, huyu ni fulani tunamjua, huyu ni Coco, huyu ni Tris, huyu ni Smile Girl, wanajulikana kabisa. Huyu ni Fiona, wanajulikana kabisa. Sasa akija mdada mwingine, watu sasa wanaamua kuwawahi, yani kwamba wawahi kujiengage nao, kutafuta urafiki nao mapema.
Mapema.
Sasa hiyo ndo watu wanafungua hizo parody ili ku get fame, kupata followers wengi kwa muda mchache ili wafanye mambo yao. Yeah, kwa hiyo wapo.
Ukiambiwa utaje wanawake watano ambao ni mashuhuri Twitter,
Yeah. Wapo niwataje? Yeah,
unafikiri ni nani ambao watapata nafasi?
wapo. Mdada wa kwanza ambaye ni mashuhuri sana ni rafiki yangu anaitwa Fiona. Grace Fiona.
Kwa nini Fiona ni rafiki yako?
Ni
Tu kabla wa kwanza Fiona.
ya wa kwanza Fiona, wa pili Coco maarufu sana pale, wa tatu Tris, wa nne Smile Girl, watano wapo wengi, kina Sophie, kina Zuena, kina nani huyu, kina Mwalimu Joy. Watu wenye taaluma zao wanafanya vizuri pale, wanatambulika vizuri. Kuna wazee wa memes. Wazee wa memes, yupo dadangu mmoja hivi, yani yeye anapost sana memes. Anaitwa nani? Jina lake linapenda kunitoka sana. Nani huyu? Eve. Come on.
Umemsahau.
Ah, jina lake linapenda kunitoka sana. Eve what? Ah, jina lake limenitoka, atanisamea, lakini anapenda sana kupost memes sana. Kwa wapo wengi.
Kabla ya Fiona, ukisema memes maana yake nini? Labda mtu mwingine atafsiri.
Memes ni maneno ama picha za userious sana, za vichekesho sana ambazo watu tu wamechukua kwa watu wengi. Yaani ni kama mimi naweza yani mtu kwa mfano mtu ameandika kitu cha kuchekesha afu yeye anataka acheke, aonyeshe pale anacheka, anaweza akachukua picha ya mtu ambaye anacheka anaiweka pale, au akachukua maneno ambayo hayaeleweki tu akaweka pale.
Picha yako mtu anaweza kuibadilisha.
Kwa hiyo that we call them memes.
Kwa nini Fiona ni rafiki yako sana kuliko wadada?
Fiona mshikaji, Fiona mshikaji sana. Yaani yule bidada bwana, nilipenda tu hustle zake. Unajua mimi napendaga mtu real sana, mtu ambaye anaishi maisha yake. Nimesema mwanzo. Kwa Fiona ni kati ya wadada ambao wanaishi maisha yao. Yaani yeye anafanya anachokipenda, ni mwanamitindo, ni just a model, kwa anaonekana katika hizo engo mara nyingi sana. Maisha yake yote yako pale na unamwona, na Mungu anamsaidia, anapambana sana. Alichukua tuzo ya Miss Wasafi what? Wasafi TV hapa juzi kati. Kwa hiyo ni mtu ambaye unamwona kabisa anapambania kombe. Kwa hiyo lazima nimpende. Mimi napenda sana wapambanaji kama yeye.
Ukipewa nafasi ya kumzungumzia Coco kwa maneno machache, unaweza kumuelezeaje?
Yeah, Coco ni mdada mmoja ambaye amebeba mioyo ya watu wengi sana. Nikisema mioyo ya watu wengi namaanisha kwamba kabeba siri nyingi sana za watu. Ni mtu ambaye kuna kitu kimekukaba rohoni, unakosa pa kukisemea, unampata Coco. Bana Coco, mimi na langu la moyoni hili hapa, nisaidie. Coco analichukua, anakuja kuliweka kwake. Kama ni ushauri anakupa, kama ni kumfikishia, kama ni unafikisha ujumbe kwa mtu fulani ambaye amekukosea, ujumbe unafika. Kwa hiyo unakuwa umetoa kile cha moyoni, umemfikishia mwenyewe. Kwa hiyo Coco ni mdada ambaye ni mimi nampenda na ni mtu ambaye anatakiwa alindwe kwa namna yote ile pale, kwa sababu anawasaidia watu kuondoa sonona, kuondoa ile nini wanaita depression, watu kutoa ya moyoni. Kwa ni mtu mmoja anatakiwa awepo na alindwe sana.
Umewahi kupeleka mkasa wako wote kwa Coco?
Sijawahi na sintowahi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye vinini hiyo mikasa yangu najua namna ya kuisolve. Siwezi kupeleka kwa Coco.
Unamiliki akaunti ya parody tofauti na za Chama?
Hapana, mimi namiliki akaunti mbili. Sio parody, ni akaunti ya product zangu za Champshop na akaunti yangu ya MPAMBAZI. Japo akaunti ya Champshop tunaendesha watu wawili, kuna kijana nimempa aiongoze. Kwa hiyo either na post mimi au yeye hivyo.
Sinaga parody.
Wanawake, wasichana wa Twitter wanakuchukuliaje?
Mpambanaji, wananitaga mpambanaji.
Lakini wana respond vipi wakija DM au nini? Wanakuja private. Huku tunazungumza
Mimi anayekuja private anakuja kuzungumza biashara.
maisha binafsi sasa hapo dem kaja binafsi.
Hayupo, siwezi kumuongelea mtu ambaye hajaja. Mimi watu wengi wananiulizaga hilo swali. MPAMBAZI, wewe ni mtu mashuhuri sana Twitter. Vipi DM yako huko wadada hawakufuatifuati kweli?
Mbona hawaji kwangu?
I don't know why.
Wahamishie kwangu.
Yaani hawaji. Sasa sijajua ni kwa nini, nani anazuia katikati pale wasije.
Watu wana filter.
Hawaji kwa kweli, hawaji. Sijawahi kuona mdada anakuja kujiexpose kwenye DM yangu. Hawaji. Sijajua kwa nini, lakini nasikia wengine wanaendaga kwenye page kubwa kubwa zingine, kwangu hawaji, sijajua. Tafuatilia lakini nijue kwa nini. Lakini bora hata wasije, kwa sababu hata wakija wataambulia vitu vingine ambavyo havitowafurahisha.
Kwa nini wasanii wa kibongo Twitter hawafanyi vizuri?
Twitter wanaiogopa rafiki yangu.
Wasanii wa muziki hususan wa kizazi kipya na ni wengine ni mashuhuri na ni wakubwa Tanzania.
Twitter bana, nimekwambia Twitter ila ni kamji kake ambako kana lifestyle yake ya kuishi. Kwa wasanii wengi wamezoea tu kuingia na kupost picha zao na kuondoka. But Twitter tunaangalia sana content. Unaandika kitu gani? Unatuletea nini? Unatuambia nini? Kwa wasanii wetu wamezoea sana kupost picha. Wamepiga picha huko kwenye sehemu za bata wanatupostia sisi kule. Kwa sisi kule tunawachamba, tunabana sisi hii sehemu so mambo hayo hatuyataki. Tuletee ideas. Umeona kina Roma Mkatoliki ni miongoni mwa mabrother ambao Twitter wanaitumia vizuri sana, wanatupa madini na tuna enjoy.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ukiambiwa utaje wasanii ambao wanafanya vizuri Twitter ukiondoa Roma Mkatoliki ni wasanii gani?
Nikiwa pili. Masanja ni msanii?
Yeah, ni aina ya wasanii, mchungaji, pastor, sijui ana akili gani.
Yeah, okay. Anatuombea sana mule ndani. Tunampenda sana yule bro. Anatupiga sana neno la Mungu, tuna enjoy, tunafurahi. Ya mwingine msanii kule, wengine hamna. Wengine wanapost picha zao tu. Bana hata hatuwafagilie.
Kwa hiyo ni Masanja nikiwa pili,
Watu na yes, na Mwana FA mbunge wetu.
Wakazi.
Nilikuwa nimemsahau bro Wakazi. Wakazi bonge moja la genius. Wakazi bonge moja la genius.
Kwa hiyo tukisema kwa haraka haraka idadi ya wasanii ambao wanafanya vizuri Twitter ukiambiwa waorodheshe ni
Roma, Wakazi, Nikiwa Pili, Masanja. Hao sana ndo hao ndo tunawaona. Yes, dada Lady Jaydee. Oh.
moja ya wanawake wanaopendwa Twitter.
Wanawake ambao tunawapenda Twitter mno. Lady Jaydee, yani ni yuko social, tuna enjoy naye.
Hebu katika hao tuliwataja, hebu tujaribu tuanze moja moja. Lady Jaydee ana sifa zipi?
Yeah. Ni dada mpole, mcheshi, mwenye maisha yake. Ni mdada ambaye mimi namuitaga role model kwa sababu ni mtu ambaye hafungamani na upande wowote.
Yeah.
Maisha yake ni maisha yake. Yaani either unakuja kwenye maisha yake, ukija na ya kwako ambayo yeye hayataki, anakukataa. Kuna watu tunamjua hivyo. Ya, afungamani na upande, unajua unanielewa.
Nakuelewa.
Afungamani na upande wowote, anaishi maisha yake. Mimi namtaga role model, napenda anavyoishi.
Masanja.
Masanja ya mchungaji anatupreach sana, tunapenda. Kwa sababu unajua vijana sometimes tunakengeuka, tunajisahau, lakini ukipita kwa Masanja unasikia tumsifu Yesu Kristo. Amka na Bwana. Kwa hiyo anatufariji, Mungu anakupenda, kesho yako ni njema kuliko leo. Anatufariji, tuna kidogo tunapata, tunapunguza yale ma depression kwamba ya Mungu kumbe anatuona, kesho yetu itakuwa nzuri.
Tukipita kwa Nikki,
Nikiwa pili ni bro ambaye pia mipira sana, anaongelea sana mipira, anaongelea sana maisha muda mwingine. Kwa hiyo yeye siwezi kumuongelea sana, lakini yuko hivyo, ni mtu ambaye tunapata madini pia kutoka kwake.
Wakazi tumguse tu, tumguse Wakazi.
Wakazi tumguse Wakazi bana, mimi kwa kweli nampenda sana Wakazi. Na mimi nampenda ni kwa sababu Wakazi sio mnafiki. Wakazi ni miongoni mwa wasanii ambao sio wanafiki. Nikisema sio wanafiki namaanisha kwamba ukimkera, ukiongea, ukitweet kitu ambacho sio cha kweli, anakupa makavu. Yaani yeye mpaka kwa wasanii wenzake huwa anawa challenge. Yaani wewe ukiongea kitu ambacho hakina fact, anakupa fact yeye pale kwenye tweet yako.
Lakini fact Wakazi alibishana sana na Solo Thang nadhani.
Yaani yeye kila mtu ana, yaani ukiongea tofauti Na vision ambayo yeye anayo na ni sahihi. Unamkuta kabisa anaongelea, sio kwamba aongelee sahihi, anaongelea fact kabisa hapa vitu ambavyo ni sahihi.
Mwana FA?
Bro, Mwana FA mipira sana. Mwana FA ukimwona anaongelea mpira. Yeye ni mpira na yeye, mpira na yeye.
Yeah.
Ya kwa na ana fans wengi sana Twitter ambao wanapenda mpira.
Diamond ana followers wengi sana Twitter, lakini huyu mnamchukuliaje?
Yeah. Sisi Twitter hata tunamchukulia tu kama watu wengine kwa sababu hatufaidishi sisi na hatufaidiki na yeye Twitter.
Hana influence.
Kwa hiyo sisi hamna madini ambayo anatupa. Akipost anapost ni kama kina Harmonize, wanapost picha zao au kazi zao. Bana, ngoma mpya, amepost picha yuko somewhere, yuko wapi. Sasa yale sisi watu wa Twitter mara nyingi tunapenda tujifunze sana. Sawa umetupa taarifa una ngoma mpya, lakini haya baada ya ngoma mpya nini ambacho unatuambia kingine? Hamna yale mambo. Ndio maana unakuta hata wakipost wao hawapati ile interaction kubwa.
Interaction. Tuzungumze kwa upande mwingine. Wewe ni mpenzi wa mziki?
Yeah, nasikiza sana muziki sana.
Unapenda mziki gani kusikiliza mara nyingi?
Mimi napenda singeli, niwe mkweli.
Oh.
Singeli nikiwa na vibe za kucheza nasikiliza singeli, lakini nikiwa na vibe ya kusikiliza madini nasikiliza hip hop.
Kwa nini singeli?
Ndio maana napenda kina Wakazi. Singeli napenda kwa sababu ni muziki fulani hivi ambao mimi nikiusikia unaingia mpaka moyoni. Yaani na feel the vibe, naruka, nasema Yesu ndio muziki wa nyumbani, huu ndio muziki wa kwetu. Ukipiga poto unaruka ruka kule una enjoy. Ndio maana mimi kwenye concert nyingi za singeli wanaenda. Napenda sema hivyo.
Uliwahi kufikiria kuwa mwanamuziki?
Sijawahi kufikiria, lakini mimi nimepita pita naimba imba sana shuleni. Nyimbo za shule hizi kwamba tunakaa tunatunga nyimbo tunaimba. Pia mimi naandika nyimbo.
Oh.
Naandika nyimbo naimba vizuri, mimi ukinipa beat hapa leo nakuchania vizuri sana.
Ah, unachana hip hop.
Mimi nachana vizuri sana.
Kwa hiyo ulikuwa na click nini na washikaji?
Shuleni nilikuwa na click sana, nilikuwa nachana sana, nilikuwa naimba sana shuleni.
Ah.
Lakini sikuwa na dream na sina dream ya kuwa msanii.
Kwa hiyo ulikuwa ile nini matamasha ya chuo nini nini huko?
Kwa sababu matamasha ya chuo sijawahi kuimba nikiwa chuo, lakini advance O level, nakumbuka mpaka leo hii tuna nyimbo tuliimba, tukaingia mpaka studio tukarekodi nyimbo ya shule ya O level.
Eh. Mm. Mm. Wapi?
Kasulu, shule moja inaitwa Western Tanganyika.
Ah.
Tumerekodi wimbo wa shule unaitwa Western, yeah. Mimi na rafiki zangu tumeingia mpaka na ukumbuka naweza nikachana.
Unaukumbuka kidogo michano? Hebu tupe michano kidogo.
Karibuni wazazi Western, hatufundishwi mapenzi Western, waleteni watukutu watasoma, hatuna makilikili wala wacheza ngoma shuleni, tunajaziwa maupeo amini, subirini matokeo, maana tunajituma, nyama tunatafuna kwa akili, tutavuna mazuri sosiri, laboratori imejaa sosiri, maktaba ukicheki utakiri, kwenye vimvuli tumetulia, ndege nao wanapendelea, wakuu wetu humbie sungura, tusiwachoshe wazazi kwa sera, wapendage masiara, wala papara kwa kitabu sera, kama kilimo kwanza kuna mvivu kura, Western ndo nguzo, ipo nyasha sogumzo. Uvivu sijui uasherati kwetu mwiko.
Oh.
That's it. Kwa hiyo yeah.
Bana, that's right mzee. Bana, sasa kama nikikwambia kitu kimoja kwamba labda tuzungumze kwenye maisha yako ya maisha binafsi labda.
Binafsi, yeah.
Wewe umeoa hujaoa?
Sijaoa bro, sijaoa.
Yaani wewe mwanamke wa aina gani?
Mimi niko single.
Mwanamke wa aina gani unamtamani?
Mwanamke fulani hivi ambaye yupo lele kama mimi, ambaye affect maisha.
Mm. Fiona.
Hapana.
Mm.
Nikisema yeah, anaweza kaa Fiona pia. Kwa sababu Fiona ni type ya mwanamke pia ambaye yuko lele, eh?
Ah,
Na mimi napenda mwanamke ambaye yuko lele.
mm.
Mimi sipendi mwanamke ambaye anawaza kubandika.
Fiona ana mzungu lakini namuonaga microphone hiyo. Fiona namuonaga ana mzungu kule anamposti posti.
Ni mzungu wake ni rafiki yangu pia.
Mm. Maana unamtaja hapa Fiona, sasa tutamuuliza huko Twitter bana, Fiona umetaja inakuwaje?
Yeah. Yeah, Fiona ana mpenzi ambaye ni mzungu na tunafahamiana pia, ni washikaji.
Mm.
Yeah, kwa hiyo just part kama family tu tuna
Kwa hiyo wewe ni mwanamke wa aina ya Fiona unayemtamani.
mtu ambaye hafake maisha, anaishi maisha lele. Yaani anasema hana, analizika na maisha na anapambana mwenyewe. Kuna nikisema hivyo na maana kwamba wale wanawake ambao yeye anakaa anasubiri kila kitu aletewe apewe.
Yeah.
Mimi wale hapana.
What the right time kwa mwanaume kuoa unafikiri kwa dunia ya leo?
Muda sahihi ni mwanamke, ni mwanaume ambaye amekamilika kila kitu.
Muda gani wakati sahihi kuoa kwa dunia ya leo?
Wakati ukiwa tu na uhitaji wa kuoa unaoa.
Mm.
Means kwamba unatakiwa uwe uko kamili ndo uoe.
Mm. Yeah.
Yaani nikisema uko kamili inamaanisha kwamba hata kama una miaka, unajua mtu mzima anaanza miaka 18. Kwa hata kama una miaka 18 lakini unaona una pa kuishi wewe na mke wako, na hata mkibahatika kupata watoto mnaweza wakaanza wakakaa na wakala wakaishi wakaugua wakanini.
Yeah. Mm.
Unaoa bro.
Mm.
Maisha ndo haya haya.
Yeah.
Sio mpaka 30 40 huko, no. No, mapema. Mimi natamani hiyo hadi leo ndio sina nakupa. Mimi natamani leo hii nipate mwanamke ambaye ataendana na mimi nioe niweke ndani.
Eh. Eh. Hujaoa yani.
Sijaoa.
Kwa hiyo one time night stand nini ile kichizi kichizi.
Yaani mimi akitokea mwanamke ambaye naona huyu
Kwa hiyo saizi tunamaliza tu one time night stand nini ile.
atumalize, kwa sababu mimi sio mtu wa mambo hayo.
Ah, tunaishije?
Kweli. Sema kuna mwanamke nimemuona na nipo nacheza naye. Akikaa sawa yule mimi naoa.
Eh. Eh.
Sema anaweza akakaa sawa afu asio yule tena akabadilika.
Kabadilika.
Akabadilika. Kwa wanawake pia wana
Hawezi kutumia jembe nini, nataka bebe sabuni sana hivi kichwani.
anatakiwa bebe sana sabuni, anatakiwa sana awe ni mtu kama mimi naweka begi langu mgongoni na sabuni natembeza.
Eh.
Anatakiwa naye awe aweze kufanya vitu kama hivyo. Na nataka mwanamke wa namna hiyo ambaye ya hustling.
Eh. Hustling. Ukisikia hustling maana yake kwako ni nini?
Ni upambanaji yani. Yani mtu ambaye yani yeye penye hela anakanyaga mguu.
Mm.
Adhifu kwamba yani bora yani pawe na moto pawe na nini atatia mguu, lakini sio kwenye vitu ambavyo ni vinavunja sheria.
Mm.
Yani kwenye vitu ambavyo ni vya msingi, kwenye vitu ambavyo ni vya maana ambavyo jamii yenyewe ina haivichukulii tofauti, serikali haivichukulii tofauti na vina pesa japo ni vigumu, lakini ukitia mguu unapata kitu. Atie mguu tu, asibague
Unachukuliaje washikaji ambao wanawakanyagia wengine? Yaani kwenye michongo nini kuleta za kisinichi nini kubabaniana hivi eh?
kwa kanyagia. Sasa hao Twitter wamejaa sana. Twitter wamejaa sana hao.
Eh? Eh, Twitter.
Twitter wamejaa sana hao. Unajua Twitter
Kuna kipindi nafikiri ulilalamika sana Twitter kwamba kuna mchizi sijui alifanya fanya nini mishe gani yani za kuzimiana nini ile. Mtu anakuzimia switch wakati unaona light inaingia hii hapa. Unachukuliaje watu hao?
watu wanazingua bro.
Mm.
Wanazingua kwa sababu duniani tunapambana tufike sehemu fulani. Sasa wakati unapambana kufika sehemu fulani, mtu anakuja tu from nowhere, anakuja anakufungia taa, anakuzimia taa. Sasa unaumia sasa, sasa bro, mimi napambana kwa nitoke nifike pale, alafu wewe ndio umepewa ufunguo wa kunifungulia mlango nipite, wewe unakataa kunifungulia. Tutaishi kweli? Hatuishi. Kwa tukunjue tu nafsi. Ukimwona mtu amekushinda mbio, kubali bana, sawa, acha aende.
Watu wanakunja. Yeah.
Mimi ngoja nimfuate tu nyuma na mimi nitafika.
Mm.
Pengine anaweza kukushinda mbio akafika mbele akakusafishia mazingira mazuri, wewe ukapita kwa ulaini, huwezi jua. Sasa ukimzibia wote mnaingia shimoni.
Mm.
Kwa tupeni tu nafasi. Wao watu wanakunja sana Twitter.
Mm.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wanakunja leo, kesho na nafsi zinawauma, wanafungua, tunaendelea kutembea.
Yeah.
Ya, na wakubali na nawapenda sana ndugu zangu wa Twitter.
Right there, kama ukipata nafasi ya tuzungumze kwenye biashara sasa.
Yeah.
Wewe unafanya biashara. Biashara yako unaitazamaje? Unaposikia katika wigo wa biashara labda tuseme swali hili sijui tulisemeje. Ukiona mfanyabiashara kama Aliko Dangote,
Yeah.
unapata picha gani kichwani?
Napata picha kwamba kila kitu kinawezekana kwa sababu ukimwangalia Aliko Dangote katoka kwenye familia ambayo ni ya kawaida, si ndio? Sasa kapambana kufika pale ni juhudi zake binafsi na watu ambao wamemzunguka. Peke yangu mimi sintoweza kufika kuwa mkubwa kinamna hiyo ama hata kumzidi yeye, lakini kama nitapata watu ambao ni watu ambao watanipenda na watanisapoti, nafasi zipo za kufika ambako wapo wengine wakubwa.
Yeah. Mm.
Sorry.
Yeah.
Naweza kaipokea?
Ipokee, ipokee,